Asante mtazamaji wetu wa makala ya Nitetee Sauti ya Mnyonge. Nina furaha kwa sababu yale ambayo yanapita kwenye mikono yetu yanakwenda kuwa na baraka na yanaendelea kuleta ushuhuda mkubwa mkubwa. Niko na familia ya dada hapa ambaye leo amekuja kwetu ni mara ya zaidi ya sita, lakini kwako wewe leo amekuja ni mara ya pili. Kama hukufanikiwa kumuona kipindi alikuja mara ya kwanza, basi naomba kidogo uchukue muda wako uangalie nini alichokuja nacho kwetu, na sasa leo ukafuatilie ujue ni nini alichorudi nacho kwetu siku ya leo. Mimi ni Dr. Flora Lauwo nikiwa nakuletea haya Nitetee TV, na nyuma ya kamera akiwepo Seba Junior. Ulipozaa mtoto wako wa kwanza ilikuwaje?
Ndio.
Siku umejifungua ilikuwaje mpaka ukagundua kwamba mtoto wangu niliyemzaa hana sehemu za siri, sehemu za haja ndogo?
Na nilipomzaa hivi, nilimzalia hospitalini. Nilipojifungua hivi, yaani mtoto mkojo ukaruka juu, akasema mbona mtoto anakuwa hivi? Mama pole. Mtoto wako ni wa kiume, lakini tunaona alama tu ka sehemu zake za kiume ni kama kanguruwe kidogo, yani ni kidogo, yani kanafanana kama kanguruwe. Nikaamka, wakanifanyia usafi, kumwangalia mtoto wangu, nikaanza kulia. Wakasema usilie, Mungu amekupa hivyo, usimkufuru Mungu. Nikakaa na mtoto wangu, nikanyonyesha mtoto wangu, akafikia miaka ya kutoka, akafikia miaka 2 na mwezi mmoja, nikamwachisha.
Na wakati umetoka kujifungua mtoto akaendelea kukua, mme wako alilipokeaje?
Mwanaume yani nilipofika nyumbani, kwa kusema ukweli mimi nilikuwa nakula dagaa. Nilikuwa nakula dagaa, sikufanyiwa sherehe ya mtu kama mtu amejifungua. Kula dagaa hapo. Ananiona hivyo, yeye kazi yake nikaanza kupigwa sasa. Kiboko, ninapigwa kiboko, yani nisiombe chumvi ndani, kiboko. We ulizaa mtoto gani? Huyu ni mtoto gani? Nenda kwenu. Mi kwetu nilikuwa nakwenda kila siku nyumbani. Nilipofika nyumbani wakaanza kunitesa. Wakanitesa, wakanitesa, uliyapenda we mwenyewe. Kwa nini uolewe hivyo? Ukimbilie kuolewa. Unaolewa ukiwa mtoto mdogo. Nilikuwa na miaka 16. Unaolewa ukiwa na mtoto mdogo. Pata shida tu ukome. Hayo ni ya kwenu. Kwetu sipajui. Kavumilia na mtoto wangu. Nikachukua mimba ya huyu. Mume wangu hapa aliniambia hivi, usizae tena, unaweza ukazaa kichwa tu. Siwezi kuzaa na wewe tena mara nyingine. Mimi nikalazimisha. Hapo nikaamua hivi kwamba niokoke, nikakimbilia kanisa la FPCT. Nikapiga magoti, nikaanza kuomba na kumlilia Mungu kwamba Mungu wangu niangalie hapa kilio hiki. Mungu nikajua kwamba amenisikia kilio changu, anisaidie.
Ulikuwa unamuomba nini Mungu?
Nilikuwa namuomba na mimi anipe mtoto wa kiume aliyekamilika, na mimi nionekane kwamba nimejifungua mtoto mzuri. Sasa nafika hospitalini, natoka nyumbani, nakuja
Ulimwacha mme wako nyumbani wakati unaenda hospitali kujifungua mtoto wa pili?
nilimwacha nyumbani kabisa mpaka nilikuwa na vikundi pale, kikundi kikanisaidia, nikajikopesha shilingi 10,000, nikalipa mimi mwenyewe, nikachukuliwa hospitali na majirani wakanisaidia. Hapo hapo ninafika nikajifungua. Lakini hizo hela si kwamba mwanaume alitoa, alikuwa anasema kwamba siwezi yani kukusaidia. Siku utakapojifungua mtoto mzuri nitakusaidia. Uende.
Kwa hiyo ulivyojifungua,
Akapata taarifa kwamba ni tena nimejifungua vile vile nalivyo hivyo hivyo, yale maharage ya nyumbani akayauza, akaenda kunywa. Akanisubiri kweli. Nilipotoka hivi kwenye kuzaa kule, nikafika nyumbani, akaja usiku. Alipofika akaniambia hivi, si majirani niliokuwa wananisaidia kupika wameondoka. Akaniambia hivi, umekoma, usijue kwamba umezaa. Mwisho nitakuacha hapa hapa, utanyanyasika na vitoto vyako hivi. Mimi sizaidi vilemavu. Mwanaume
alikuwa na mtoto mwingine yote wa nje ambao ni mzima wa kiume?
wewe akasema siwezi kuzaa na wewe vilemavu, nitakuacha hapa hapa uteseke. Ni kweli akaniacha na mtoto wangu wote wawili.
Huyu mdogo alikuwa na miaka mingapi?
Yule huyu mdogo nilikuwa navumilia kweli, napigwa kabisa mi na alama Naona vidole vyangu, miguu yangu, hizi ni fimbo, nanipiga mpaka nivimbe. Uondoke nyumbani, usikae hapa. Na mimi nagangania pale. Niende wapi nyumbani? Na penyewe ni pale pale. Nikagangania. Mwisho hata akaniacha, kakimbia miaka hiyo 3, akaenda. Juzi tarehe mwezi Januari nikaanza walipo, nikachukua huyu shuleni. Nipo shule nyumbani, mwalimu mkuu kanitumia barua kwamba njoo shuleni. Nikaenda, fika shuleni, mwalimu mkuu akaniambia hivi, dada, huyu mtoto hataweza kusomea hapa. Huyu mtoto wenzake wanamnyanyapaa, wanamvua, wanamtesa, wanamwangalia masikio, wanamtukana, hataweza kusoma, bali umchukue kwenye shule za walemavu. Baba, mama, ndugu zangu, nyie ndiye makaka zangu na mama zangu, naomba msaidie nami watoto wangu sehemu zao za asili, na mimi nipate mama, niwe mama. Watoto wangu wafanyiwe operation. Naomba mnisaidie kwa kweli, sina kitu, sina kitu, mnisaidie baba zangu na mama zangu. Wanateseka na watoto wangu mimi. Naomba mnisaidie, kila kitu mtakachonipa nitashukuru.
Okay, moja kwa moja ninaomba nisichukue muda wako mwingi tena kuongea, ninakuletea moja kwa moja dada huyu ajitambulishe majina yake, alafu atuambie leo amekuja na nini tofauti na kipindi cha nyuma. Karibu mami na hongera, watoto wamekua, wamenenepa, naona kadogo hapa kanaendelea vizuri.
Asante, asante, asante,
Karibu, tuambie leo imekuwaje na umekuja kutuambia nini?
asante. Kwa kweli ninayo furaha kubwa ya kumshukuru Mungu ambaye amenitendea tangia watoto wangu tufike hapa. Kwanza namshukuru dadangu Flora ambaye alinipangia chumba, akanipangia nyumba, nikapata makao, nikakaa, niko vizuri. Dada akanigharimikia kula na kunywa. Watoto wangu wamefika hapa. Ninayo furaha kuona watoto wangu wamefunguliwa, kwa sababu nilikuja hapa watoto wangu ambao ninalia, nina huzuni. Leo nimekuja, ninayo furaha kubwa. Watoto wangu ambao sasa hivi wana sehemu zao za siri zimeanza kupatikana. Kwa kweli naomba Mungu azidi kumuinua dada Flora, muweke mbele na kila mmoja ambaye aliinua mkono wake kugusa juu ya watoto wangu ili niwe hivi. Kwa kweli namshukuru Mungu, nasema asante dada, Mungu azidi kukuinua. Na kingine ninacho furaha moyoni mwangu tangia tarehe 11 mwezi wa 4 dada aliponipa majani ya chai ambao nilianza kuwapa watoto wangu. Walikuwa yani wana afya, lakini ni hiyo hiyo tu. Lakini sasa hivi ninayo furaha kuona watoto wangu sasa hivi wanakuwa, wanarefuka, wamenenepa, wamependeza. Yani ninafika hatua na waita humo ndani chumbani kwangu, nasimama na waita, wanasimama hapo na waangalia, nakosa jibu. Yani ninacheka tu, nafurahi, ninalia. Nasema hakika Mungu yupo, anaweza akakuachilia mtu ambaye anaweza kukusaidia na kawa yani mtazamo wako juu ya maisha yangu. Kwa kweli dada Flora, Mungu azidi kumuinua na mfungulie malango. Sasa hivi watoto wangu wana sehemu za asili, ule mkojo ambao ulikuwa unatiririka kila wakati, sasa hivi hawana, wakitaka kukojoa wanaenda wanakojoa. Ndilo kimenileta huku ili nimshukuru dadangu kwa aliyonitendea.
Hongera sana.
Asante.
Lakini pia mi naweza nikasema ni Mungu. Unajua Mungu ana kila sababu ya kufanya muujiza wake na sio mimi.
Kweli.
Sababu wakati nakupa uji mimi, nakupa na hii chai, nilikupa nikakwambia nenda kawatengenezee watoto kwa sababu niliona afya zao zilikuwa zimedhorota.
Ndiyo.
Nikakwambia wapikie watoto, wachanganyie na chai, wakahakikisha wanakula ugali, wanashiba.
Ndiyo.
Lakini ungeniambia kwamba ingeweza kwenda kufanya hayo yaliyofanyika, mimi mwenyewe nilikuwa siamini. Siku ambayo umegundua watoto wako wamebadilika, wamekuwa wanaume sasa, ilikuwaje na ulilipokeaje?
Kwa kweli zilikuwa saa 3 za usiku tunakwenda kulala, lakini wenyewe walitangulia kulala. Nikaomba, namaliza kuomba. Sasa roho ikaniambia, dada alikwambia baada ya siku 7 watoto umchukulia waangalie.
Sasa nikaanza kuwacheki na waangalia polepole tu, naangalia watoto wangu wamenenepa, na waangalia wanatako, na wacheki kila mmoja. Sasa yeye ikaniambia mwangalie huyu mtoto sehemu zake za siri. Nikaanza kumwangalia pole sasa jinsi walivyokuwa wamesinzia, si zimeachiwa kabisa. Mama nikaona zote zina nikachukua mkono wangu, ni mtoto wangu, nani pole pole ninaangalia kitu ndani kinaota, kinapanda. Nilikuwa na furaha mpaka nikaomba, nikamshukuru Mungu, nikaomba, nikataja Mungu, tazama Flora mahali alipo, mimi siwezi, wewe ndiye unayeweza. Nikaanza kulia, ninafurahi, yani furaha ikapitiliza mpaka nikawa na machozi. Nikaanza kulia, nikaomba, nikamshukuru Mungu, nikamaliza, nikalala. Asubuhi yake wakaona yani pale mtaani napopanga wote wakaona ninafurahi, ninasifu, ninacheza, ninaruka. Wakaniuliza nini, nikasema we acha, watoto wangu wamepona. Kwa kweli ninayo furaha kubwa moyoni mwangu.
Hongera sana dada.
Asante.
Mtazamaji wa makala yetu, kiukweli mimi kama mama ambaye nimeingia leba nikapata mtoto, siku ya kwanza ambapo watoto hawa walifika kwetu, mimi nililia. Yaani nililia kabisa machozi, kwa sababu watoto walikuwa wamelowana mikojo mpaka chini. Nikamuuliza mama yao, basi kwa nini usiwafunge hata pampers? Alikuwa hana pampers na wote walikuwa wamelowana mikojo. Lakini leo watoto wamekuja ni wakavu, wanafurahi, wanacheza, wanatembea na wamevaa nguo, hawana tena ile mikojo. Dada, leo tunaongea na Watanzania, tunaongea na watu ambao pia hawako nje ya Tanzania. Unaniruhusu watoto wako waonekane sura au tuwazibe sura?
Waonekane sura.
Waonekane. Kwa hiyo ninakushukuru sana, na hebu nikuulize kitu kingine. Baba yao vipi?
Siwasiliani naye. Yani sina mawasiliano naye baba yao.
Na kahela nilikokupa kuanzia biashara, sasa hivi unaendeleaje?
Sasa hivi nipo nauza mkaa, na mkaa ninaacha pale, nafunga mafungu kwenye mfuko, alafu sasa hivi nafuata mchicha, natembeza mchicha.
Unatembeza mchicha. Huyu mtoto namwacha wapi?
Mtoto wangu naenda naye, nakuja na kwanza naamka usiku nakoroga uji, namaliza naweka kwenye chupa, naenda naye.
Ongeza sauti kidogo.
Nikirudi saa 4 nampa uji wake.
Hongera sana dada.
Asante.
Na wewe ni mama. Kwa sababu ungekuwa ni mama ambaye ni mzembe ungeweza kuwakimbia hawa watoto. Lakini wewe ni mama ambaye bado unajitolea kuendelea kuwalea watoto wako, bado unaendelea kukimbizana na watoto wako, na mpaka wamekuwa sasa wameanza kuwa na akili, wanasema kwamba wanataka kuwa madaktari. Vipi kuhusiana na shule?
Kwa kweli dada, juu ya elimu watoto wangu, hilo ndilo linanipa mawazo, ili watoto wangu watasomaje, hilo linanipa mawazo tena. Na ninapowapa haya majani ukunywa, wakanywa, sasa wanakuwa na njaa, wanataka kula, wanataka kunywa, katika upande wa chakula na katika upande wa shule, yani hicho kinanipa mawazo sana.
Pole Mama Adventures.
Asante.
Adventures. Adventures ni yupi? Huyu anaitwa nani?
Almachius.
Almachius na huyu Adventures,
Alvensius.
Adventures. Almachius, Adventures na huyu Agranted.
Agranted.
Ulitoa pia majina?
Huyu nilitoa kwenye Biblia. Huyu aliitwa na baba yake.
Okay, nimefurahi sana. Mtazamaji wa makala yetu nzuri, nakuomba umchangie mama huyu chochote ulichonacho. Mara nyingi sipendi sana kuweka namba za wahitaji kwenye makala yetu kwa sababu wamekuwa mara nyingi wanatumia maradhi ya wagonjwa kupata kipato. Lakini kwa mama huyu nimeshakaa naye, amekaa na watoto wake, amekuwa akija kwangu kuniambia nimepata mtaji wa shilingi 2000, nimeongeza faida ya shilingi 3000, nimeongeza hiki, mpaka leo ameweza kurudi na watoto wake. Sio tegemezi tena. Chumba nilimpangia mara ya kwanza nikampa mtaji mdogo sana wa shilingi 50,000. Leo amekuja na watoto wake kwa ile ile shilingi 50,000 niliyompa, leo yuko na watoto wake, ameuza mkaa, ameuza mchicha, amekimbizana na watoto wake wanaendelea vizuri. Basi watoto hawa wanahitaji kwenda shule, lakini pia wanahitaji chakula. Naomba utaje namba zako za simu kwenye yoyote mwenye chochote aweze kukusupport.
Namba yangu ya simu
Ongea kwa sauti.
ambayo Naweza
Dada, mbona unashindwa kuongea? Ongea kwa sauti, najua una furaha. Ongea kwa sauti.
yaani namba yangu ya simu ambayo ina M-Pesa na nani, namba ya siri nilisahau.
Oh no, sasa nakusaidiaje?
Labda namba laini moja ndio ni ya M-Pesa Tigo.
Ya Tigo.
Labda sijaikariri, unayo wewe.
Itaje tu hiyo Tigo.
Nimekutumia meseji.
Kazi. Basi jamani, hajakariri namba yake, kwa hiyo ngoja niwatajie namba kwa yoyote mwenye chochote aweze kumsaidia. Basi wapendwa, kwa wale ambao wenye chochote cha kumtumia dada huyu, namba yake ya simu ni 0715 904 789. Naomba umtumie chochote ulichonacho ili aweze kununua chakula cha watoto, aweze kuhudumia na huyu malaika mnayemuona ambaye bado hajafikia umri wake wa kuweza kuachwa. Bado anahitaji msaada kwa sababu hata afya yake ukimwangalia bado ni mtoto ambaye ana uhitaji mkubwa sana. 0715 904 789, 0715 904 789. Naomba mwenye chochote aweze kumsaidia mama huyu ili aweze kuwalea watoto wake. Mimi ni wenu Dr. Flora Lauwo, tuendelee na mengi mengine yanayokuja mezani kwetu. Sina la ziada na washukuru nyie wote ambao mmekuwa mkiniunga mkono.
Mimi ninapenda kutumia unga wa Nifo. Ni unga mzuri, umenisaidia sana katika kujenga afya, kuimarisha ngozi, mwili, na pia ni unga mzuri sana hasa kwa wanawake, watoto wajawazito. Kwa upande wangu mimi napenda sana kutumia kabla sijaenda ofisini. Ni unga mzuri sana guys. Na washauri watu wote kutumia unga wa Nifo kwa sababu unasaidia kukuza afya katika mwili, hasa kwa wanawake wajawazito, wazee na watoto.